Sasa ndugu zangu wana Bukombe na wana Geita, nataka nione kwamba mwaka huu wa uchaguzi mwezi wa 10 tunakwenda kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza nchi yetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Yale mliyoyaona kama maendeleo ni rasharasha, yako mengi yanakuja, na tena yameelezwa vizuri kwenye ilani ambayo mwenyekiti ametukabidhi hapa. Mheshimiwa Rais ameanza na vipaumbele ndani ya siku 100. Yako mambo anakwenda kuyafanya kwa ajili ya nchi yetu. Kwenye elimu yako mambo yanakwenda kufanyika, kwenye afya yako mambo yanakwenda kufanyika, kila nyanja unayoijua yako mambo yanakwenda kufanyika, lakini muhimu zaidi kuwapatia mitaji vijana wetu ili waweze kujiajiri kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Nataka niwaombe msisite, wana Bukombe na wana Geita, tarehe 29 tujitokeze wote, twende tukapige kura. Bahati njema mkoa wetu wameandikishwa watu 1,500,000. Nimesimama hapa kama kijana wenu kuwaomba watu wote 1,500,000 na ushe, panga ratiba zako, weka shughuli zako, itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10 tujitokeze wote kwa wingi, twende tukapige kura. Kuchagua ni jambo muhimu, maana wako watu wengine wanasubiri waone watakaojitokeza kupiga kura. Natamani tuwaibishe wale wanaotamani mabaya kwa kuona mistari mirefu ya watu wa Geita wanakwenda kupiga kura tena kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu wameona maendeleo. Ninyi wana Geita mnafahamu hatukuwa hivi, hata hapa Uyovu hamkuwa hivi. Mimi nimekuwa hapa kama mbunge wenu kwa miaka 10. Leo tuko hapa kama mkoa wa Geita kuuthibitishia tena kwa mara nyingine ulimwengu na Watanzania wote kwamba Geita sisi kazi yetu ni kuchagua maendeleo kwa ajili yetu. Na leo tunapozindua kampeni, nitoe wito kwa watu wa Geita kwamba uchaguzi wa mwaka huu, pamoja na kwamba tunakwenda kuthibitisha demokrasia ya nchi yetu, tunapeleka salamu kwa kila mtu nchini, lakini na kwingineko duniani kwamba Tanzania demokrasia imeshamiri na kwamba demokrasia tunaitendea haki. Na uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao unapaswa kutuunganisha Watanzania, kutuweka pamoja kama taifa moja. Watatokea watu wengine watasema hili na lile, wala msihangaike kuwasikiliza. Ninyi fanyeni kazi moja ya kuwaunganisha wana Geita, twende tukapige kura, tumchague mwenyekiti wetu na rais wetu aendelee kutuletea maendeleo. Bukombe oye!